Namshukuru Mungu nilifika salama ninapokaa, lakini nilifika nikiwa nimechoka sana. Nguo zangu tayari zilikuwa zimeshakauka, lakini macho yangu, moyo wangu bado vyote viliendelea kutoa machozi kila nikikumbuka tukio la Sumaiya kunimwagia maji. Nilipofika, kitu cha kwanza ilikuwa ni kuanika simu pamoja na betri juani, maana nilikuwa sina kitu kingine ambacho ningekitumia kwenye mawasiliano. Kila nikizidi kukumbuka tukio lile, nilijikuta nikilia kama mtoto mdogo ambaye amechapwa fimbo nyingi sana. Machozi yangu hayakukauka, nililia, lakini mwisho wa siku nilimwachia Mungu, maana yeye ndiyo muweza wa yote. Nililia mpaka nguvu zote ziliniishia. Hatimaye nilipitiwa na usingizi. Nilipokuja kushtuka, jioni ilikuwa imeshaingia tayari. Kitu cha kwanza kukikumbuka ilikuwa ni simu yangu ambayo nilikuwa nimeianika juani, lakini nilimshukuru Mungu kwa sababu niliamka simu niliikuta. Ingekuwaje kama simu yenyewe ingeibiwa? Cha kwanza niliweka betri kwenye simu, ila nikiamini kabisa simu yangu itawaka. Sikuamini macho yangu baada ya kuona simu yangu imewaka. Sasa hapa nitaweza kumtafuta tena rafiki yangu Venchi, maana aliniambia kazi nitaanza Jumatatu. Lakini kabla ya kumtafuta Venchi, nilikumbuka kwanza kuangalia nguo zangu na vitu vyangu. Je, vitakuwepo? Nguo zangu niliziweka kwenye shimo huku nikiwa nimezining'iniza kwa kutumia kamba. Da, kweli mswaki wangu, dawa yangu ya meno na mafuta vyote vipo. Sasa nimtafute tu Venchi.
Halo Ibra,
Ndiyo kaka.
ndugu yangu, mbona hujaja sasa?
Ah, samahani bwana Venchi, jana wakati nakuja kwako kuna shida ilitokea kidogo.
Ah, pole.
Ndiyo, ndiyo,
Sasa mimi nilikuwa nakuomba sana yani ujitahidi yani kesho by saa 4 hizo umefika nyumbani pale, maana kuna maelekezo inabidi nikupe kwa ajili ya Jumatatu.
ndiyo.
Nilitamani kumwambia rafiki yangu Venchi kwamba safari hii aniite tuongee.